Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka duniani kote, kutoka Afrika. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba cha mtu huweza kuliwa na mtu, lakini bwana chuma huweza kuliwa na kutu. So AKOTHEE Kenya ni mmoja kati ya msanii ambaye kusema za ukweli ni mkubwa, respect yake lazima tumpe, lakini AKOTHEE bana amekuwa akimisi au amekuwa akizingua vitu fulani fulani ambavyo yeye kama yeye angehisi vingempa credit, lakini at the end of the day vimekuwa vikimwangusha na vimekuwa vikimweka sana katika wakati mgumu katika mziki wake, kwa sababu AKOTHEE kama AKOTHEE, watu wengi waliamini kabisa kwamba angekuwa mmoja kati ya wasanii ambao mpaka sasa hivi wangekuwa na ukaribu sana na TanashaDonna Oketch, lakini kitu ambacho kimekuja kutokea ni kama AKOTHEE amekuwa moja kati ya boundaries au amekuwa moja kati ya concrete ambazo zimekuwa zikimsumbua sana TanashaDonna Oketch, na TanashaDonna Oketch ameliona hilo na amegundua kabisa kwamba AKOTHEE ni mmoja kati ya watu ambao wanapata tabu sana kwenye mafanikio yake. AKOTHEE sasa hivi atazidi kuingia akili kwa sababu kuna ngoma ambayo inakuja ya Nandy na TanashaDonna Oketch. So vitu hivyo hapo vitazidi kumuumiza sana AKOTHEE, kwa sababu siku zote AKOTHEE anaonekana kama vile kuwa against na TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch ni kama vile tayari amesha penetrate, ameshapenya, ashafika ile sehemu ambayo kusema za ukweli alikuwa anatamani kufika kwa muda mrefu, lakini this time tunamuona ameshafika na anaendelea kufanya vizuri sana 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 sana, na kila mtu akiamini kabisa kwamba huu ni mwanzo tu, lakini pia ataendelea kufanya gudi, ataendelea kufanya vizuri day after day, na hii yote hutokea baada ya kila mmoja kuweza kufanya kazi kwa bidii, na hicho ndicho ambacho kimekuwa kikimsaidia sana TanashaDonna Oketch. So watu wengi wakiamini kabisa ngoma ambayo inakuja ya TanashaDonna Oketch na Nandy ndio ambayo itaweza kumaliza habari zote na itaweza kufanya vizuri sana na itaweza kuwaumiza watu wengi kama akina AKOTHEE ambao wamekuwa hawamkubali kabisa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa juhudi pekee ambazo anazifanya TanashaDonna Oketch ndizo ambazo zinampa credit kubwa sana. Hilo halina ubishi kwa sababu siku zote tunafahamu kabisa hard working, lakini pia more outputs ndio kitu ambacho mara nyingi kinakuaga na ndio kitu mara nyingi ambacho kiko hivyo. So watu wengi wataona kabisa labda TanashaDonna Oketch atakuwa anapata high output labda kwa sababu gani, lakini kwa sababu tu ya kufanya kazi kwa bidii, na ndio maana anazidi kufika mbali sana ambapo watu wengi hawajategemea kama vile angeweza kufika. So bwana AKOTHEE ni mmoja kati ya watu ambao ama wasanii ambao kusema za ukweli kila mmoja anatamani sana tofauti zake yeye na TanashaDonna Oketch ziweze kuisha, kwa sababu ni kama vile TanashaDonna Oketch yeye hana habari na AKOTHEE, lakini AKOTHEE ni kama vile anajishtukia kwa sababu ni mtu ambaye ameshawahi kumpiga madongo sana TanashaDonna Oketch wakati anaingia kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz, akazidi kuongea mambo mengi sana, lakini vile vile aliweza kuongea vile kwa sababu ya kuweza kumsupport Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ndo alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana, lakini at the end of the day na wao wenyewe pia waliweza kukosana na kila mmoja aliweza kuchukua time yake. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kiliweza kumgeia AKOTHEE jeuri sana, kwa sababu alikuwa una ukaribu na Zari the Boss Lady, lakini sasa hivi amebaki kuwa yeye kama yeye, akiwa na hang, akiwa haelewi wapi awende wapi arudi. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikimpa mashaka makubwa sana AKOTHEE, lakini pia amekuwa akichukiwa na watu sana kitendo cha yeye kutompenda TanashaDonna Oketch. So bwana, kusema za ukweli, Nandy ataendelea kufanya vizuri kwa kushirikiana na TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu hawa wanaonekana kabisa wana chemistry ya tofauti, na kila mmoja akisubiria kwa hamu kabisa kuona ni kitu gani ambacho kimeandaliwa kati ya TanashaDonna Oketch na Nandy, na kila mmoja akiamini kabisa Kitu ambacho kitaweza kuhappen kati ya TanashaDonna Oketch na Nandy basi sio kitu ambacho kinaweza kuchukuliwa poa au kitu ambacho kinaweza eti watu eti wakachukulia ni masihala, bali Nandy na TanashaDonna Oketch wapo serious na kitu ambacho kitakwenda kuhappen kila mmoja hataweza kuamini, kwa sababu watu hawa hapa wamekuwa akipika kitu hicho hapo kwa muda mrefu sana, na Nandy pia amekuwa akiappreciate kile ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, lakini pia TanashaDonna Oketch amekuwa akiappreciate sana kile ambacho anakifanya Nandy. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akimappreciate mwenzake, na ndio maana watu hawa hapa wameweza kukaa pamoja na kuweza kufanya kazi. Lakini sometimes bwana, hauwezi kumlaumu sana DiamondPlatnumz kwa sababu you never know kwamba yeye hajafikiria kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kuwa mkubwa hivyo. Lakini pia sometimes TanashaDonna Oketch amekuwa kama vile akilipwa yale machungu ambayo ameweza kupitia kwa muda mrefu kutokana na DiamondPlatnumz. Kwa sasa hivi ni kama vile ana clear, ni kama vile anamalizia yale machungu yote ambayo aliweza kuyapata kipindi akiwa na DiamondPlatnumz. So sasa hivi ni mtu ambaye anakula bata, ni mtu ambaye kusema za ukweli anafurahi kwa sababu ukifikia hatua ya msanii kwamba unaweza kufanya collaboration na wasanii wakubwa kabisa kama wakina Nandy, watu kama wakina Khaligraph Jones, watu kama kina DiamondPlatnumz wenyewe, ujue wewe ni mtu ambaye kusema za ukweli umeshavuka ile sehemu ambayo tunaweza kusema kwamba ni primary, kwa sababu TanashaDonna Oketch sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni secondary, na ameshavuka zile hatua za underground tena. So Alikiba kama Alikiba ataendelea kuwa msanii mkubwa, ataendelea kuwa msanii mwenye roho nzuri, ataendelea kuwa msanii kipenzi cha watu, kwa sababu amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch, na TanashaDonna Oketch amekuwa akifurahi sana kwa kile kitu ambacho amekuwa akifanyiwa sana na Alikiba, na Alikiba amekuwa siku zote akisapoti kila kitu ambacho TanashaDonna Oketch amekuwa akikifanya, na ngoma hiyo hapo pia ya Nandy na TanashaDonna Oketch imekuwa akiipenda sana na akiisubiria kwa hamu, kwa sababu anaamini kabisa wawili hao wakiwa kwenye combination moja basi wanaweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja atafurahi na kila mmoja angependa, kwa sababu wote wanaonekana wakiwa na vipaji. TanashaDonna Oketch pale, Nandy kutoka TZ, kule Tanasha kutoka 254. Kwa hiyo kila kitu pale ni burudani, raha, yani watu watabeng sana na watu watafurahi sana, hilo halina ubishi wala nini. Yani kusema za ukweli, kila mmoja anaweza asiamini, kila mmoja anaweza akachukulia poa, kila mmoja anaweza akaona kama sihala, kwa sababu Zari kama Zari mpaka akampenda mtu, akampenda TanashaDonna Oketch, lazima ujue kwamba kuna kitu ambacho ni unique ambacho amekiona yeye, na ndio maana amekuwa akimu appreciate sana TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana na watu wengi wamekuwa wakikipenda sana, mashabiki wengi, mashabiki tofauti tofauti, na wakiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady hajakosea kabisa kumpenda TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijielewa sana, lakini pia Zari ni mmoja kati ya wadada ambao ni wachapakazi na wakiamini katika mafanikio kwamba ni kufanya kazi kwa bidii bila kujali watu wanaongea nini wala watu wanataka nini. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimu appreciate sana TanashaDonna Oketch, wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch, na mpaka sasa hivi tunaona mpaka anaweza kusupport na anapenda kila kitu ambacho TanashaDonna Oketch amekuwa akikifanya. Siku zote bwana, mama lazima awe mama. So TanashaDonna Oketch hali ya kuwa pia ameweza kupitia maisha tofauti tofauti na mama DiamondPlatnumz na mama Dangote Bi Sandra, lakini Tanasha anaendelea kumheshimu Mama Diamond kama mama, kwa sababu ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kumzidi umri, lakini mtu ambaye amemlea, hata kama atakuwa amemlea vibaya, atakuwa amemtreat vibaya, lakini at least tu kwamba ameweza kumlea na ameweza kuishi wote, basi kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho inabidi apewe respect yake kubwa sana Mama DiamondPlatnumz, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba watu wangeweza kugombana kwa vitu tofauti tofauti, kwa sababu binadamu siku zote lazima sometimes wawe wanagombana, lakini pia sometimes wawe wanapatana. Kwa hiyo kitu hiko hapo ni kitu cha kawaida sana kwa watu wawili kukwenda tofauti sometimes.
Nina imani kabisa mtazamaji wangu, nimeweza kukwambia mambo mengi sana ambayo yameweza kuhappen, ambayo yameweza kutokea na watu wengi wakijiuliza vitu tofauti tofauti kwamba why this happen au kama this what can be happen kama ngoma hiyo hapo ya Nandy na TanashaDonna Oketch ikiweza kutoka, basi unahisi vitu gani ambavyo watakuwa wamefunika watu hawa wawili, kwa sababu kila mmoja tunaona kabisa akiwa na talent, akiwa na kipaji kizito sana, akiwa na kila kitu, na kila mmoja anaonekana kama vile akiwa amepania sana ngoma hii hapa ambayo itatoka soon as possible. So mtazamaji wangu nikusihi tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili tuwe wa kwanza kupata update zetu.